Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Oye, mambo vipi mfuatiliaji wa King Po TV? Tumekutana na jambo ambalo naweza nikasema ni jambo ambalo wengi walikuwa wakijiuliza sana kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano kati ya Rayvanny pamoja na Paula Kajala. Kwa bahati iliyoje, tumeweza kupata mahojiano na utakwenda kusikia kile ambacho kipo. Ukweli kila kitu kimeweza kuzungumzwa na kila jambo ambalo huenda ulikuwa unajiuliza mara mbili mara tatu, basi majibu yako yote utayapata hapa kupitia King Po TV this time. Utakwenda kuelewa kuhusiana na hatima ya mapenzi ya Rayvanny pamoja na Paula Kajala. Kikubwa tafadhali, bonyeza tu maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. Nisipoteze muda, acha kwanza tuweze kufanya mahojiano mawili matatu na dadangu. Mambo vipi?
Poa, safi kabisa.
Harakati zinasemaje? Maisha unayonaje?
Yako fresh.
Yako poa kabisa. Tukiwa kama ni miongoni mwa watu ambao tunataka kujua masuala mazima ya kumhusu Rayvanny pamoja na Paula Kajala. Kwanza kabisa nataka nijue kwa upande wako wewe mapenzi ya siku hizi unayachukuliaje?
Ah, yapo tu hivyo hivyo. Yanaumiza kichwa ile ndo hivyo.
Okay, sawa. Kwa upande wako wewe uliposikia siku ya kwanza kwamba Rayvanny kaweza kuachana na mpenzi wake ambaye alikuwa ni Fahyma, wewe kwa upande wako ulijisikiaje kama mwanamke?
Nilijisikia vibaya maana wametoka mbali. Tangia Rayvanny anaanza kuimba alikuwa na Fahyma. Kwa hiyo nijisikia vibaya.
Okay, na pengine labda kitu gani ambacho ulifikiria kwa haraka haraka ama kitu gani ambacho uliweza kujifunza mara baada ya kuweza kuona mahusiano ya Fahyma pamoja na Rayvanny kuweza kuvunjika?
Nilifikiria vitu vingi maana mahusiano yanakuja na kupotea na ndo kawaida ya wasanii wa Tanzania wengi ndo wako hivyo.
Kwa lugha nyepesi tuwahitaje labda.
Hamna lugha nyepesi, ndo hivyo tu.
Okay.
Wanaachana.
Jana kulikuwa na ile show ya Rayvanny na sio show yake, of course ilikuwa ni moja kati ya festival ambayo iliandaliwa na Babu Tale pale mkoani Morogoro na ilikuwa ni Waukae Festival. Tuliweza kuona wasanii wengi wakiwa wana perform. Kwanza kabisa labda tuzungumzie performance ya Rayvanny, ulionaje?
Ilikuwa iko vizuri, japo mimi siku hizi simpendi pendi sana kwa sababu ya mambo yake hayo.
Humpendi pendi sana kwa sababu mambo yake. Mambo gani ambayo huyapendi kutoka kwa Rayvanny?
Mimi kiukweli sijapenda alivyoachana na mwanamke wake, yani sijapenda kabisa.
Lakini si wanasema mapenzi huwa hayalazimishwi, lakini pia mapenzi huwa hayashauriki.
Hapana, yule pale amechuma naye, wana mtoto, afu kaja anakuja kutembea na katoto kenyewe kadogo, bado hakajui chochote. Yaani mimi siku hizi simfuatilii sana.
Kwa hiyo hilo ndo ambalo limekufanya mpaka usimpende pende sana Rayvanny kwa sasa.
Kiukweli simpendi kabisa sasa hivi.
Kuna rumors zinasikika kwamba Paula Kajala pamoja na Rayvanny wameweza kuachana. Hii taarifa kwa upande wako wewe umeweza kuichukuliaje au unaichukuliaje?
Kama wameachana nimefurahi.
Kama umeachana?
Nitafurahi kama wataachana, arudi kwa mwanamke wake waliotengeneza naye maisha.
Kwa hiyo unafurahia mahusiano ya Rayvanny pamoja na Paula Kajala kuweza kuachana?
Kwa sababu Paula bado mtoto, yani bado haelewi chochote kwenye maisha bado.
Lakini sasa sikatimiza miaka 19, miaka 18 kashapita.
Hata kama lakini bado. Kwa Rayvanny yani hamfai kabisa.
Vigezo gani ambavyo unahisi kwamba pengine labda Rayvanny aliweza kufeli kuwa katika mahusiano na Paula Kajala, tukiachana swala la umri?
Bado mtoto, yani Paula bado mtoto.
Kitu kingine?
Alafu yeye ni msanii mkubwa sasa hivi, anahitaji apate mtu mwenye heshima yake. Ndio.
Lakini tukiangalia katika upande wa Paula Kajala tunaweza kuona the way ambavyo aliweza kutrain na so aliweza bado na train na bado yupo katika kiki. Lakini pia kuna wengine wanasema kwamba Rayvanny kwa sasa anatembelea upepo wa Paula Kajala. Huhisi kama wameachana itakuwa ni effect side kwa upande wa Rayvanny?
Hapana. Yaani hamna effect yoyote itakayotokea.
Okay, wewe mwenyewe binafsi unazungumziaje mahusiano ya Fahyma pamoja na Rayvanny kipindi kile ambapo walikuwa na mahusiano na hasa kipindi ambacho walikuwa tayari wamepata mtoto?
Mahusiano yalikuwa mazuri. Kwanza walikuwa wanaonekana vizuri sana.
Okay.
Okay. Ni miongoni mwa vitu pia ambavyo vimeweza kuacha watu midomo wazi kwamba mahusiano ya Paula Kajala yameweza kuvunjika. Yameweza kuvunjika. Hii imetokana na moja kati ya mahojiano ya Rayvanny mara baada ya kuweza kushuka katika stage ya Ukae Festival. Rayvanny aliweza kuuliza swali moja kuhusiana vipi kuhusiana na shemeji yetu, mbona design kama hatujamuona, lakini design kama akashangaa shemeji gani? Ile baada ya kuweza kuona kwa upande wako ulichukuliaje ile picha ya Rayvanny kuweza kuuliza shemeji yupi?
Ndio, lazima aulize, si mwenyewe bado anajichanganya, haelewi mtu wa kukaa naye wa maisha ni yupi.
Kwa design kama Rayvanny ameweza kudhihirisha kwamba hana mtu mmoja, si ndio?
Ndio.
Okay, ukiwa kama mwanamke na unafahamu vyema kabisa mahusiano yako vipi, unatamani kipi ambacho labda kwa namna moja ama nyingine Rayvanny aweze kukifanya kwa sasa?
Hamna, yeye amwangalie tu, amvumilie, kama akija kutaka kumsamaha, amsamehe, warudiane, wamwangalie mtoto.
Na kingine labda?
Hamna.
Okay, sawa. Kuna jambo ambalo labda naweza nikasema ni jambo nyeti sana tuweza kulifahamu kupitia hiki ambacho kimeweza kujitokeza kwa siku ya leo. Wanasema malezi ya mama Paula. Hapa anamzungumzia Kajala Masanja kwamba hayako sawa kwa mtoto wake ama kwa binti wake. Una kipi ambacho unaweza kuzungumzia? Je, unahisi kwamba hata kama ni kweli mahusiano ya Rayvanny pamoja na Paula yamevunjika, sababu kubwa itakuwa ni mama Paula?
Hapana. Labda wao wenyewe tu, mama hawezi kuhusika kwa lolote hapo.
Okay, sawa. Ungekuwa kama ni mama afu unasikia mwanao mahusiano yake yamevunjika, wewe ungefanyaje?
Ningesikiliza tu tatizo la mwanangu liko wapi, kama ni hili namweka sawa basi, na kwa sababu wenyewe ni watu maarufu, hivyo vitu vinatokea mbona sana tu.
Okay, sawa. Ikitokea Rayvanny ameweza kuomba ushauri kwamba kati ya Paula Kajala pamoja na Rayvanny yupi aweze kurudia naye, wewe ungemshauri aende kwa nani?
Kwa Rayvanny.
Au sababu ni zipi aende kwa Rayvanny? Tukiachana na zile ambazo umeweza kuniambia.
Kwanza akamvumilia sana. Unajua yule wameanza muda mrefu sana. Akamvumilia, wametengeneza maisha, sasa hivi ana manyumba na magari, anamuona mwanamke tena wa nini. Warudieni wale mtoto, aache kuhangaika na vitoto vidogo hivi.
Okay. Okay. Okay, sawa. Bana mfuatiliaji wa King Po TV, nadhani kwa machache ambayo tumeweza kuyapata kuhusiana na swala zima la Rayvanny pamoja na Paula Kajala ndio hivyo ambavyo umeweza kusikia, lakini labda tujue kwamba kwa upande wako wewe ushauri mkubwa kwa vijana kwa sasa ni upi?
Wajiangalie sana kwa kweli, dunia imeharibika sasa hivi, hamna mahusiano ambayo utakaa na mtu utatulia. Yaani kiufupi tuangalie tu maisha.
Okay, bana vijana tuangalie maisha kwa sababu huwezi kujua yupi wa ukweli kwako. Anyway, ni wakati wako mfuatiliaji wa King Po TV sasa kuweza kudondosha comment zako hapo chini, lakini kukumbusha tu kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tutapatikana kwa jina la King Po underscore TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So okay, friend, tuta confirm and then kama utakuwa na lolote lile basi sita kabisa kuweza kutufollow na tuta follow back, and then kama utakuwa na ujumbe utamalishi kule Instagram tutaupokea ujumbe wako na tutaweza kuongea mengi zaidi. Mimi sina la ziada, nikushukuru ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, pamoja na dadangu hapa ambaye tumeweza kuzungumza naye kuhusiana na masuala zima ya mahusiano kati ya Rayvanny pamoja na Paula Kajala, lakini pia Favor naye kaweza kuhusika. Basi lolote lile basi naye dondosha comment zako hapo chini, mambo yakae poa zaidi. Mimi sina la ziada, niseme tu asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na hii ni King Po TV, the best quality.